Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Katika soka la Tanzania kila siku linaibuka jipya. Wakati mwingine zinaibuka chokochoko kusikojulikana ili kuwavuruga tu majirani. Wakati huu kumezuka tena habari kuwa Luis Miquissone yupo Simba kwa mkopo. Wakati hilo halijapoa, limeibuka tena la Chama kutua Yanga, huku akihusishwa kuwazimia mabosi zake wa Simba Sports Club simu akiwa bado hajarejea ili kujiunga na timu. Maneno hayo yanaibuka baada ya uvumi wa awali kuzimwa kuwa Chama ana mkataba na Simba Sports Club. Kuhusu Konde Boy Luis Miquissone, aliposajiliwa na Mamelodi Sundowns alitolewa kwa mkopo UD Songo ya Msumbiji, ambao waliweza kuwatoa Simba Sports Club katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, tena yeye mwenyewe akichangia kuiondoa kufunga goli maridadi kabisa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati anarudi tena Mamelodi Sundowns, tayari Mamelodi walishamsajili Tade ambaye ni raia mwingine wa kigeni, hivyo kufanya idadi ya wachezaji wa kigeni katika timu hiyo kufikia 6. Sheria za Afrika Kusini, idadi ya wachezaji wa kigeni wanatakiwa watano tu katika timu. Mamelodi Sundowns wakakosa pa kutokea. Mamelodi ili kumwachia Miquissone walidai kulipwa dola 400,000 ambazo ni sawa na takriban shilingi milioni 920 za Kitanzania. Simba kupitia Senzo Mazingisa wakaandika barua FIFA kuhitaji ITC ya Luis Miquissone. Senzo Mazingisa alijua vyema sehemu rahisi ya kuwabana Mamelodi Sundowns kuwa ni kanuni tu. Ni kweli Miquissone alikuwa na mkataba, lakini ulikuwa kinyume cha kanuni. Senzo Mazingisa kwa kuwa alijua mambo yalivyo, ikabidi aandike barua kwenda FIFA ili kuwataka Mamelodi Sundowns wadhibitishe uhalali wa kumiliki Luis Miquissone. Mamelodi Sundowns hawakuthubutu kupandisha kwenye TMS mkataba wa Miquissone kwa kuwa sheria ziliwabana. Mamelodi wakashindwa kuonesha kivipi Luis Miquissone ana mkataba nao. FIFA wakatoa ITC kwa Luis Miquissone. Sisi wote ni mashahidi na tunakumbuka Luis Miquissone alichelewa sana kujiunga na timu na kuanza kuchezea Simba Sports Club. Luis Miquissone alisaini Simba mkataba wa miaka 3.5 na hayupo Simba kwa mkopo kama inavyodaiwa na baadhi ya watu mitandaoni. Senzo Mazingisa ndiye aliyekuwa injinia na ndiye aliyechora ramani nzima mpaka Simba Sports Club wakampata Luis Miquissone na kumiliki kihalali kabisa. Tetesi zinasema kuwa mkataba wa Luis Miquissone una thamani ya dola 300,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 700 za Kitanzania, na kila mwaka anamlipa shilingi milioni 150 na kuigharimu Simba takriban bilioni 1 kwa nyota huyo raia wa Msumbiji. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na tetesi za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.